Mimi matarajio yangu nije kucheza Madrid ya wapi? Ya Mabuyuni. Wewe unamza Madrid wakati mazoezi hutaki au jitunzi, unalala, unachelewa kulala, wapi utacheza Madrid? Ndugu yangu.
Yaani mazingira ya jamii unayoishi nayo ina madhara makubwa katika wachezaji. Unaweza kawa uko vizuri tactically, kocha anafundisha technically uko vizuri, psychological, lakini mazingira unavyoishi, aina gani ya maisha unayoishi? Kwa sababu mchezaji huwezi kuishi tu kama msanii unavyoishi. Mchezaji lazima uishi kutokana na misingi ya mpira. Kocha anapokuambia mazoezi saa 2:30 tuanze, sio tufike, tuanze saa 2:30, ana maana. Ilishathibitika kwamba muda unavyoweza kucontrol muda nje ya uwanja ndivyo unavyoweza kucontrol muda ndani ya uwanja. Ilishathibitika. Kwa mtu ambaye tafiti ishafanyika, kwa mtu ambaye ukimuita saa 1:30 anafika saa 1:40 uwanjani, muangalie mistake zake. Ilishathibitika. Kwa sababu hata uwanjani unaweza wewe defender inapigwa kona, striker huyo hapo. Wewe defender, striker huyo hapo. Inapiga kona, nitamkaba tu acha. Umechelewa sekunde moja, sio sekunde, millisecond umechelewa, yeye kafika hapa kanuni.
Ili uwe star, ili uwe mchezaji, kuna wakati starehe inabidi uziache. Yaani lazima usacrifice baadhi ya vitu vipoteze ili utengeneze maisha yako na jina lako. Yaani wale wana likizo, ukishafika wakati wa likizo ndio wataenda kula bata Miami, si wapi. Lakini kama wewe uko katika kipindi chako cha kucheza, kwa sababu hakuna kitu kinachosha mwili kama kuchelewa kulala. Ukichelewa kulala na muda mwingi mnatumia kwenye simu. Wakati mwingine wala mwili kwenye starehe. Lakini mmemaliza kula, unarudi chumbani umeshika simu kutoka saa 2 mpaka saa 6. Ukimaliza group hili la WhatsApp, umeingia Instagram kumcheki Haji Manara kaandika nini. Ukitoka hapo unaingia Facebook. Utapumzika wapi? Asubuhi unakuwa mazoezini. Kwa mwili kama hujapumzika maana umechoka. Huwezi kutrain vizuri. Na shida kubwa sana wachezaji wa sasa hivi kutopumzika vizuri kwa sababu ya simu. Sio kwa sababu ya ulevi au kwa sababu ya kwenda kwa nani. Simu inatumia muda mrefu kiganjani, upati muda wa kulala, asubuhi unaamka uko nyama nyama. Wewe ujioni unaona mazoezi, kwa mazoezi magumu, kumbe hujapumzika.